Mtazamaji, kabla tujaingia kwenye mjadala, wacha nianze na kuuliza hivi. Tulichagua rais ama tulichagua mhubiri?
Ningependa kuwaeleza watu wa Meru, umoja ni ya muhimu. Umoja ni ya muhimu kwa sababu neno la Mungu kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Mstari wa kwanza inasema, how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Watu wakiishi kwa umoja. Alafu mstari wa tatu inasema pale mahali kuna umoja, Mungu anaamrisha baraka. Where there is unity, God commands a blessing. So don't take unity for granted. When people are united, God commands a blessing. I want to ask of you as you go forward with the journey of building Meru, be united, mutapata baraka ya Mungu na sisi wote tutaungana kupeleka Meru mbele wakati tunapeleka Kenya mbele. So it is important for me to say this as to you as leaders from Meru, that unity is important, and I want you to maintain the unity of the people of Meru, protect the unity of the people of Meru, because it is what will make a difference between whether we are making progress or we are mark timing or we are going backwards. We are making steady progress, but I also want to ask you as the people of Meru to be united so that together we can push the development of our country. Hata kama tutakuwa na mashindano ya siasa, hiyo ni kawaida, tutakuwa na mashindano huko mwisho. Na huko mashindano ya siasa ikifika, kila mtu atakuja na scorecard yake. Kama wewe ni MCA ujipange na scorecard yako. Wewe mbunge ujipange na scorecard yako. Mimi nitajipanga na scorecard yangu, si ndio? Gavana wewe namna hiyo namna hiyo ujipange. Tuende tufanye hiyo mtihani, mwenye kupata anaendelea, mwenye kukosa anaenda kulima. Tunasonga mbele na Kenya. No problem. Si ndio? Tuendelee namna hiyo. So, lakini ya muhimu sasa ni how do we close ranks and work for the people who elected us and drive the development of our country.
Umesikia Ruto anasema kwamba how good and pleasant it is when people live in unity. So nataka kuuliza hiyo amani, hiyo unity ambayo William Samoei Ruto analizungumzia, yeye mwenyewe anajua unity ambayo anasema, kwa sababu itakuwaje wewe usema kwamba how good and pleasant it is when people live in unity, na wewe mwenyewe hauwezi ukacause that unity to happen. Watu wanalia kila uchao kwa sababu yako. Watu wanalia kila wakati, watu wanalia mara huo, mara hii, mara hii kwa sababu yako mtazamaji. Siku mbili zilizopita kuna hili jambo ambalo limefanyika kule North Rift. Wakati ambapo watu wanauawa, wamama wanauawa, watoto wanauawa kwa sababu ya shamba mtazamaji.
Killing people? Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaua watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who, nani mkubwa wenu? Nani mkubwa wenu? Wewe, nakuongelesha. Who is your boss? Yaani nyinyi, wewe ndio mkubwa. Mnaenda wapi sasa? Mkubwa wenu wako wapi?
Namna gani? Anaangalia mheshimiwa namna gani? Seven people are dead and he's talking to me like ameua nyani. Watu tano sasa wako chini. Me as if mumeua nyani. Ni nini mnataka kwa hii shamba hivi? What is your interest? Kubwa jini ndio video. Kubwa jini
Kobar biik chok maba mutende kobwan obar kora.
Shamba ni yetu.
Wakuja wanaua watu wetu, maiti inafyekwa, alafu tena serikali inaua.
Mama ya mtu. Shamba si ya Watu wa DC ndio mwana hii. DC ndio ameua mata hii.
So, hata watu wetu pia wako hapa ndani.
Hilo jambo limenitia hofu sana, na nikajaribu jaribu kufanya utafiti, nikagundua kitu kimoja na rais wetu William Samoei Ruto, ya kwamba hakuna mtu ambaye ana tamaa ya mashamba kama William Ruto. Ukweli, wewe chukua simu yako, search tu hapo tu William Ruto and the land. Yale mambo ambayo utayaona mtazamaji yatakushangaza wewe mwenyewe. Lakini swali ni, kwa nini uwe watu kwa sababu ya shamba? Kwa nini uwe watu kwa sababu ya mashamba zao? Mtu ana shamba, kwa nini wewe mwenyewe uamue uende ukamuue kwa sababu tu unataka kuchukua shamba yake? Kuna hao wamama ambao yani imefika pale ambapo mpaka wamama wenyewe wameanza kuomba. Wamama wanaomba, wanasema kwamba wewe ulaaniwe, mambo kadha wa kadha kwa sababu umeamua kuchukua shamba yao.
Kerwech Jesu. Makitinye matit inye netinye. Ilong'et, inye long'et. Matkebeku we Mungu. Matkebeku we Jesu.
Kaswech Jeiso.
Kekelwech lagokng'ung.
Kekel.
Kekelwech lagok.
Kekel.
Kekelichotenyo.
Sarwech.
Sorwech Jesu. Sorwech Jesu. Mwa ako Mungu. Mwa ako Jesu.
Mami.
Mwa nokerkei.
Mami.
Mabeku yotenyo.
Mabeku.
Kakikonin kele sorwech. Iete. Kesiche ng'wonet. Iete. Ilun we Mungu.
Ilun.
Ingen anganik chebo kong'eten elelo.
Woi.
Kerech Jesu. Kerech Jesu. Ilong'enyo. Irunenyo. Sorwech lagok we Mungu.
Saru.
Aya, MP Ngono ilibidi aende aulize polisi, kwa nini mnaua watu? Like, why are you killing people? Kwa nini muamue muue watu kwa sababu tu mnataka kuchukua shamba? Kwa sababu kuna mtu ambaye amewatuma mchukue shamba. Na unajua haya mambo ambayo wakati ambapo yanafanyika, wewe mwenyewe unatumwa uende ukauue mtu ili huyo mtu achukue shamba. Wewe mwenyewe ambaye unaua, hata kwenu kwenyewe hauna shamba. Hawa mapolisi, nahisi kwamba mapolisi wanatumika vibaya sana mtazamaji. Anatumika aende auue mtu. Wanaua watu kwa shamba zao. Kwa mfano, wewe umetumwa uje ukaniue. Mwenye amekutuma uje ukaniue anajua baada ya wewe kuniua kuna kitu ambacho yeye mwenyewe anaenda kupata, anaenda kufaidikia kwa kifo changu. Ila hali wewe mwenyewe hujiulizi ya kwamba wakati ambapo naenda kuua huyu mtu ama wakati ambapo naenda kufanya haya mambo, ni nini haswa naenda kukipata? Naenda kupata baraka ama naenda kupata laana? Kwa sababu lazima tuelewe kitu kimoja, ya kwamba mtu yeyote ambaye anaua, hakuna kitu kizuri ambacho huwa kinafanyika kwake. Anybody who kills, that person must be affected in a negative way. So uweze ukaniambia kwamba wewe ni polisi, umetuma mwende mkaue, alafu baada ya kuua wewe maisha yako inabaki na kuwa nzuri. Si haiwezekani mtazamaji, haiwezekani kabisa. So ukijaribu kuangalia the relationship between William Samoei Ruto and the land, yani you can't separate the president William Ruto with the land. He is a land grabber. This guy loves land grabbing. Ukianza na the Kenya Pipeline Company, kuna wakati ambapo wacha nikusomee tu yale mambo ambayo nilikuwa nimepata. The Kenya Pipeline Company, that is the KPC, Ngong Forest Land Scandal which resulted in suspension of a Kenya current minister. Huyu ambaye wakati ambapo alikuwa minister. Nimeanza huko huko kitambo kwamba the KPC Ngong Forest land scandal resulted in suspension of Kenyan government minister William Ruto and was charged in court as a result. William Ruto and four other persons faced false charges over the alleged sale of a piece of land in Ngong Forest to Kenya Pipeline Company for 272 million. Hiyo ni wakati ambapo Ruto alikuwa minister. Aya, and then ukienda kwa Daily Nation, Daily Nation inakuambia kwamba Ruto linked farm wins back 16,000 acres Ruai land. On 10th April 2025, police officers overseas the repossession of grabbed Dandora Estate sewage treatment land in Ruai in Nairobi on April 2. Yani unaona mara sio sijui wapi. Aya, twende kuna nyingine hapa inasema kwamba Ruto linked company loses 13 billion Ruai land case. And then twende Naivasha. Naivasha MP claims Ruto legally acquired 5,000 acres of land of disputed land. And then on 12th March 2024, Naivasha MP claimed Ruto legally acquired 5,000 acres of disputed land. On March 5th, 19 people arrested for trespassing. So kama watu 19 wanashikwa kwa sababu wametrespass, wameingia kwa land ambayo inasemekana kwamba ni ya William Samoei Ruto. So nini nakuambia ya kwamba haizi akaua? Aya, twende Taita Taveta. In Taita Taveta, Ruto grabbed land in Taita Taveta, Lang'ata, Promise Western Hotel. Presidential candidate for Kenya Kwanza government William Samoei Ruto grabbed land including in Taita Taveta, Lang'ata Primary, Western Hotel land, Laikipia. So but swali langu ni je, nimeuliza hapo ya kwamba mtazamaji, tunaelewa ya kwamba unapenda, you love land, and what is happening right now is that kitu ambacho Ruto anajaribu kufanya, Ruto anajaribu kucompete na life na Uhuru na Kenyatta's family, kwa sababu Kenyatta's family wako na land all over. So I think that is what William Ruto is trying to compete for. Like yeye pia anataka ijulikane kwamba yeye pia akona land. He has acquired a lot of acres of land like the Uhuru's family. But now my question is, wakati ambapo the Kenyatta's family walikuwa wana acquire this land, they did not kill anybody. Hakuna mtu ambaye waliua. So kwa nini wewe mwenyewe uanze kuua watu simply because you want to compete? What is it with this competition? What is it with this competition? Watu wanalia. Kwa nini ukubali? Kwa nini watu walie kwa sababu yako? Ati oh, mara si tunauawa kwa sababu mtu anataka kuchukua. Why? Kwa nini mtazamaji? Naomba mtazamaji nikupe nafasi hapo kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia uniambie maoni yako ni gani, na kukumbusha tu ikiwa tunakutana kwa mara ya kwanza, pia uchukue sekunde yako moja ama zako mbili uniambie maoni yako ni gani kwenye sehemu ya maoni. Tukutane kwenye video ambayo inafuata mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.
Tuzuie. Na tumezuia Wakuria wa Tanzania from 1954. Kwani nyinyi Wakuria wa Tanzania wako na mabunduki, waje hii yenu hii fake fake hii. Uliza, wako na mabunduki zingine inaitwa Lukusa, sijui wanatoka wapi. Uliza, tumekuwa na STU hapa, tumekuwa na GSU hapa. Ng'ombe ikiibiwa hapa, hakuna GSU anakanyaga hiyo barabara. Ni hawa wananchi wanang'ang'ana na hawa. Na ni kuria mbili tu wanasimamisha kila everybody. Na sisi tuliwezana na hao. Alafu mnakuja kutuonesha marisasi hapa, marisasi. Nilienda jana and you can even talk to your OCPD hapa. OCPD. Uliza yeye venye aliokolewa kwa kifo. Mimi nikamuuliza usipigane risasi hapa. Hii watu mutapigana na hawa mpaka mumalize marisasi na hakuna barabara ya kuletewa marisasi, alafu tutakamata nyinyi sasa moja moja. So my friend, Mabunduki haikuundiwa innocent Kenyans. Mabunduki iliundiwa criminals. We have no criminals here. Because if we had criminals here, they would have been arrested. Kuna polisi ambao wana arrest criminals. Kama tungekuwa na criminals hapa, they would have been arrested. So, ile shida tumepitia hapa, bila polisi, bila nani, from 1953 mpaka leo. Kama tungekuwa tunategemea polisi, hakuna mtu angekuwa anaishi kwa hii shamba. So tume repulse Wakuria kutoka Tanzania mpaka jana. Hiyo shamba hata Wakuria walikuwa wanataka kuvamia kitambo. Hawa wananchi wakazuia. Mpaka jana ati mnakuja sasa na mabunduki kutuambia muhame ama ukufe. That was very stupid. That was very stupid. And please don't ever repeat that same mistake again. Enda kamata Bashir, Chupat, Barasa na DCIO. Na Tunai. Na Tunai. Yeah. Hivyo tu. Mtu ya lali, wanaodaiwa, wanaambiwa kwenda hapo, kwenda pale, kwenda huko. Ya hawana shida. Wale watu ambao walipeana orders to shoot, to kill, ndio wanafaa kukamatwa. So, IG, kwa heshima mingi sana, because you also advise the CS, please tell him to keep off these Ang'ata issues. Hakuna kitu anajua. Hakuna. Na wakati anaongea mbele ya cameras, please advise him. You normally ongea with guarded statements because you know things. You know people die. Now, ukiissue any simple statement, death will occur. So that is why you normally measure your statements. Huyu mtu ambia yeye, kabla aongeleshe kamera, atingize kichwa kwanza. Asikie kama kuna kitu ndani. Hallelujah. Hallelujah. So, IG, we have given you an assignment. You can now go and board the plane. Unless you want to tell us how these criminals came here and what you plan to do with the criminals. Then we will allow you to sit with us. Jambo lingine, jambo la mwisho, kwa sababu sitaki niseme mengi. Umeona court order. Defying a court order is a crime. And then defying a court order and commit a crime of death is a double crime. Act on this court order. Ambia sisi wale watu ambao walidefy court order watafanyiwa nini? Kumiwa Isaac. Otelelchin kotini. Isaac, imbarani bo Ang'ata ni ko kikiwirto betut agenge ak mbaretab Mau. Ako mongen ngo ingen